Kwenye DADAZ leo ni Jumatano, tunaita Family Wednesday hapa kwenye DADAZ. Asante sana kwa wewe ambao unatuangalia kupitia EastAfricaTV, the number one youth channel. Mimi naitwa Boke, niko na Najma, niko na Mai, lakini tuko na MC nani?
MC Madam Angel.
Manake yani jina refu Najma, yani da.
Tuseme MCA.
Yani MM jamani.
MC Madam Angel Moffat.
MC Madam
Madam Brand dada.
Yes,
Angel
Brand, yes.
Moffat.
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 Kwa sababu Angel ni wengi.
We!
Yes.
A brand.
MC Madam
Angel Moffat.
Yeah, twende MC Madam Boke. Tuendeleze kipindi.
MC Hero.
Madam Host, please.
MC.
Nimekabwa. Nimekabwa.
Ehe.
Basi kama kawa leo tunaongea mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye familia zetu, na Coca-Cola pamoja na Soft Plus ndio ambao wadhamini wakubwa wa kipindi. Tunakwambia pata msisimko na Coca-Cola wakati unaangalia DADAZ, lakini pia kumbuka kwamba Soft Plus ni rafiki yako wa kweli kama ambavyo sisi tuko hapa, si ndio?
Yeah.
Basi hakikisha ukitoka hapa unaenda kupata lunch yako, umemaliza kuangalia DADAZ, yani sio kutoka hapa, kutoka kuangalia DADAZ, unapata lunch yako pembeni na Coca-Cola, unapata msisimko wako vizuri. Lakini kama una mtoto ambaye amevunja ungo sasa hivi, Soft Plus, naomba usimpe mtoto mwingine pedi yoyote mtoto avae, utamharibu mtoto, mimi nakwambia.
Kabisa.
Mtafutie Soft Plus alafu muache, utanielewa tu mimi namaanisha nini. Piga simu namba 0625 500 700 au 0743 200 500. Hizi ni namba za Soft Plus kama wewe unataka kuwa wakala, lakini kama unataka kuwatembelea wanapatikana pale Mnazi Mmoja, ghorofa ya 8, jengo la ushirika. Unaweza ukafika pale ukapata maelezo yote kuhusiana na Soft Plus. Basi tunarudi na soga yetu ya kwanza. Ndio kwanza unajiunga na sisi, DADAZ iko hewani, na kama kawa tunaanzaga na trending topic ya kwanza. Sasa bwana, hii topic imekuwa nani sana sana kwenye mitandao, ikimuongelea mtangazaji maarufu hapa Tanzania wa redio ni Gardner G Habash, ambaye alifanya interview pamoja na mtoto wake, alifanyiwa interview na Zamaradi Mketema. Na kimoja alichokisema kwenye interview ni kwamba yeye angependa mtoto wake Karen, huyu ambaye ni mwanamuziki ndo anachipukia sasa hivi wa Bongo Flava, awe na mahusiano na mwanaume kama yeye, yani kama Gardner, sugar daddy.
Karen.
Akasema kabisa sugar daddy. Na sababu alizozisema ni kwamba kijana mwenye umri sawa na binti yake hawezi kumhudumia binti yake kwa sababu na yeye atakuwa bado anatafuta maisha.
Oho.
Kwa hiyo hawezi kumhudumia mtoto wake, ndo kwanza anakuwa kimziki, bili ni nyingi.
Oho.
Anasema kabisa bili hawezi kuiweza, bili ni kubwa sana. Kwa hiyo hataweza kijana ambaye yuko umri naye. Kwa hiyo yeye angependelea mtoto wake awe na sugar daddy ili aweze kumtimizia mahitaji yake yote. Watu wametokwa mapovu kama
Dadi kasema.
Hao ndio baba wa kisasa.
yote jamani kwenye social media kutokana na maneno haya ambayo Gardner aliyasema kwa mtoto wake.
Wa baba wa kisasa.
Hilo ndo ambaye ni baba yake ndo ambacho angependa mtoto wake awe na sugar daddy ili aweze kumtimizia mahitaji yake yote. Kila mtu amesema la kwake. Tunauliza, tunakuuliza wewe, tunarudi hapa kwenye DADAZ, tumeweka kwenye topic, tunauliza jamani, ni sawa kwa mzazi kutaka mtoto wake atembee na mtu ambaye amemzidi umri kwa sababu tu ya uwezo?
Mambo ni mazito hapo jamani.
Sana.
Hey.
Mimi ninavyojua kila mzazi anaomba mwanae aolewe na mtu mwenye yani sio uwezo.
Uwezo.
Awe na uwezo wa kumhudumia hata kama sio baba. Unajua kuna vijana wapo lakini wana akili za kiutu uzima. Anajua mke wangu nimtunze vipi, nimfanyie vipi. Na wapo watu wazima wana akili za kitoto. Mimi naona angeomba kwamba Mungu naomba umjalie mume nani mwanangu apate mume mwenye akili, mwenye hofu ya Mungu, mume atakayempenda mwanangu na sio sugar daddy. Anaweza akawa sugar daddy lakini asimfanyie vile ambavyo baba yake anafikiria. Mateso mateso, si mtu ana pesa bwana, utaniambia nini? Vipigo vipigo akashindwa pa kwenda. Kiukweli sio kauli nzuri kwa mzazi kumwambia mtoto, kwa mimi ninavyoona.
MC Madam Angel.
Yani kiukweli mimi binafsi kama mtoto wa kike, kama mwanamke, kama mama, yani hiyo kauli haijaniingia akilini kwa sababu yani haiwezekani, yani kiuhalisia, kwanza mila na tamaduni zetu za Kiafrika, lakini pia hata ukirudi kwa upande wa mambo ya Mungu sio sawa. Yani unamaanisha kwamba we uko tayari mtoto wako Awe na mahusiano na mtu mwenye umri wako, yani sawa na baba yake. Hapana. Yani hii yote ni kwa sababu tunataka tu shortcut ya maisha, maisha mazuri. Lakini kwenye kila jambo lolote la mafanikio lina mchakato. Lazima utengeneze mchakato ya kuyafikia yale matarajio ambayo wewe unatamani kuyafikia kimaisha, kama ni maisha bora, kama ni maisha mazuri. Kwa hiyo mimi naona kama mzazi, kama mama, kama mwanamke, ni vema binti akapata mwanaume wa ujana wake ambaye sasa wataanza kutengeneza maisha kwa pamoja, wakitumia nguvu, akili, maarifa, hekima ambazo Mungu atakwenda kuwapa, kuwajalia wao pamoja na matunda, anamaanisha kizazi ambacho Mungu atakwenda kuwapatia. Lakini hii habari ya mabinti kutaka shortcut, mashuga daddy, sio siri. Nyinyi hapa warembo wote mnajua ukiwa na sugar daddy unakuwaje? Yani hata kwenye ile lovely unakuwaje?
Mi hata sijui. Mi kwa kweli mi sijui. Kwa MC Madam Angel, mi sijui ukiwa na sugar daddy
I don't know.
Hujawahi kuwa na sugar daddy?
unakuwaje. Sijawahi in my life.
Ah.
I swear sijawahi. Sijawahi kuwa na sugar daddy. Kwa hiyo sijui inakuwaje.
Mimi mwenyewe sijawahi kuwa na sugar daddy.
Mimi nakata tena nimegeukia hivi kabisa.
Eh?
Yani kiukweli, yani ukiwa na sugar daddy, yani huwezi kuwa happy kivile, yani huwezi kufeel kwamba yani yani hapa mimi nataka na kiss na mpenzi wangu, si na kiss na mume wangu, habi wangu, yani haina mvuto, yani reality haina.
Jamani, kwani mashuga daddy sio watu?
Nimemwaga.
Hapana. Mashuga daddy wapo, lakini sijui, lakini mwisho wa siku hata ukitaka kutoka naye outing, unataka kwenda disco, unataka
Natania jamani. Si
Siku hizi watu
kwenda
unatoka naye tu, watu hawana aibu.
hawana aibu. Watu hawana aibu.
Jana nimeenda sehemu na dada yangu kula maeneo ya Mbezi chini kule, kuna sehemu fulani imefunguliwa nzuri mpya.
We!
Tumefika na dada yangu, tuko na mtoto, yani mimi baba mtoto nimeingia pale, naingia tu yani akanifungulia dada mmoja hivi. Akaniambia
Kwa hiyo ukamkuta yuko na sugar daddy.
yani ananifungulia ni kama anataka kutoka na yeye, akawa anatoka na sugar daddy. Kwa hiyo yule ni baba kabisa yani.
Yes. Wewe kwa Agana hiyo alivyosema unaona.
Mimi kwa kweli kwa Gardner labda niseme tu kwanza, kizazi cha sasa hivi na kizazi kilichopita kinatofautiana sana. Kabla hujampangia mwanao, mwenzako kashafanya maamuzi. By the time wewe unaongea vile, usikute Karen mwenzako kashazama kwa ki baby boy huko, ki baby face, kishalobalo, sugar baby huko, ambacho tayari kidogodogo tu amekipenda tayari, anakihudumia kila kitu. Maana sasa hivi wadada ndio wanahudumia wanaume.
Wanahudumia
Kwa hiyo kuna namna ukianza kusema hivyo ni maombi yako wewe na mapenzi yako kama mzazi. Ila kama neno la Mungu linasema Mungu atakupa wa kufanana naye. So Mungu atakupa wa kufanana na yeye. Yaani hawezi akakupa jizee, lakini pia subiri, lakini pia tusiseme kwamba kwani akiwa na sugar daddy sijui ndio labda inaonekana ni udhalilishaji na nini.
Najma.
Hapana. Usimpangie Mungu cha kukupa. Anaweza akakupa huyo sugar daddy ambaye amejua kwa nini ameamua kukupa mtu aliyekuwa aliyekuzidi umri. Ila sio kwamba mzazi ukae useme kwamba ni maombi yangu Najma akatoke na Lizela miaka 60.
Yeah, yes.
Kwa kwani mimi binafsi kwangu sijaona kama imekaa vizuri sana. Basi bora hata asingesema vile. Angekuwa anamwambia Karen wake huko kwa akiwa ndani. Ila pale haijaleta picha nzuri.
Mimi exactly. Na hicho ndo nilichokuwa nataka niseme, Najma. Listen, watu wamemcrucify sana Gardner. Mimi yule ni mzazi wake, ni baba yake. Hakuna mtu ambaye anamtakia mema mtoto wake zaidi ya yeye. Mimi sidhani kwamba yeye anamtakia harm mtoto wake.
Yeah.
I think anataka the best kwa mtoto wake, kwa sababu yeye ndo mzazi wake, yeye ndo mtu wake wa karibu, yeye ndo yuko naye karibu, yani yeye ndo damu yake. Umeona? Kwa hiyo naona aliongea vile ilitoka kwenye a place of love. Unaona kwamba hataki mtoto wake apate shida, yes.
Yeah.
Lakini alichokosea ni kwamba kuna maneno ya kuyasema sehemu na sehemu, yale hayakuwa ya kuyasema kwenye interview.
Na sehemu.
Umeona eh? Kile. Lakini probably anasema alikuwa na nia nzuri tu kwa mtoto wake, lakini kuna maneno fulani huyasemi sehemu fulani, unaelewa? Haya mengine tunayasemaga huku kwenye closed doors huku, au tukiwa na watu wetu ambao tunawaamini huku, au sio tunayasema in public like that, unaelewa?
Yeah.
Ili kila mtu nao, kila mtu anamcrucify, huyu baba wa aina gani, huyu baba vipi, huyu baba gani, huyu nini, anamdhalilisha mtoto wake, sijui nini. Kila mtu anaongea maneno yake just because aliongea yale maneno kwenye interview. Yeye ni mtu mkongwe sana kwenye media. I think anavijua hivi vitu vizuri sana. Sema tu labda inawezekana tu Aliteleza kidogo.
Yes.
Kuna ndo like I said, kuna mengine sio ya kuyasema kwenye interview,
Mengine ya
Au ukayasema
kuna mengine ya kuyasema.
kuongea wao wenyewe.
Yes, lakini I am sure anamtakia mtoto wake
lakini ukatumia tafsida kidogo
Anamtakia mema sana.
the best, the best, na anataki mtoto wake apate tabu, anataka mtoto wake aishi maisha mazuri, anataka mtoto wake asije akawa na mtu ambaye akamnyanyasa, akamfanya apate tabu. Yani hivyo. Hicho ndo ambacho mimi nimeamua kuichukua.
Na pale
Let me look it in a different, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba oh, anamnadi mtoto wake,
I think
kwa maji sugar.
anamtafutia mashuga daddy. Mtu gani anasema sugar daddy? Kashamnadi tayari mtoto wake, na mtoto wake mrembo, na mtoto wake mrembo.
Na watu wako wanajua anaangalia pesa.
Kwa hiyo tukimwanga
Mtoto wake ni mrembo. Alafu ngoja nikwambie kuna njia nyingi za kumprotect mtu. Pale usikute anaongea, anajaribu, anajua kabisa kwamba of course labda Karen hatakuwa na watu wazima. Lakini anajaribu kuongea kuonesha wale ambao hawatafuti pesa wapo hapo nasubiri kuja kulalia kwenye mgongo wa Karen kwa sababu ni mtoto wa celebrity na pia kwa sababu na yeye pia ameshafika kwenye hatua ya kuwa star. Kwa hiyo anajaribu kuwapusha away kwa maneno yake kwamba mimi kama baba niko radhi mwanangu akatembee na jibaba. Lakini kwa maoni mwake mimi na uhakika hakumaanisha hivyo watu walivyochukua. Ila kwa maneno yake alivyoongea, labda ameongea maneno fulani ya kihuni.
Lakini
Mimi nahisi amemaanisha, kwa sababu mimi nimeangalia ile interview, nimeona macho yake amemaanisha, ila tu havikuwa vya kuvisema kwenye interview.
Labda angetumia kauli hivi, napenda mwanangu aje kuolewa na mtu.
Boke, Boke, lakini iko hivi kwenye maisha hakuna, yani nirudie tena, hakuna mafanikio ambayo hayana challenge, changamoto.
Ndio.
Kwenye maisha kuna mabonde na milima, kuna kupanda na kushuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata huyo sugar daddy anaweza pia akaja akamstress binti yake, hata kama ana pesa,
Ndio.
Kweli.
anaweza akaja akamfanyia vitendo vya tofauti na matarajio ya
Kweli. Kweli, kweli.
Ikawa bora hata
Kweli.
Gardner.
Kweli.
mdogo mdogo
Yes, yeah.
Kweli.
Cha msingi ni amwombee mwanae atafute amani ya moyo, sio pesa.
kulingana naye.
Kabisa.
Na uzuri ni kwamba mtoto wake I think amelea mtoto, amemlea kwenye malezi mazuri.
Yeah.
Yeye na mamake wamemlea kwenye malezi mazuri, mazuri kwamba mtoto anaweza ana kichwa kizuri. Umeona eh? Ana kichwa kizuri. Hata jinsi ambavyo anavyo rationalize vitu ana kichwa kizuri. Kwa hiyo unamuona kabisa pamoja kwamba baba ameongea hivi, lakini baba anamlea mtoto wake kwenye maadili mazuri na kwenye misingi mizuri.
Kwenye maadili mazuri, yes.
Yes.
Kwa hiyo Watanzania jamani, tuachage kuwataka Tanzania.
Ukisikia tu sugar daddy tajiri.
Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Yani hii imezua controversy ya kwenye social media, yani kila mtu anaongea kila la kwake kutokana na hii statement ambayo aliongea Gardner G. Habash kwa mtoto wake kwamba anataka mtoto wake awe na mahusiano na mtu mwenye umri kama wake, yani sugar daddy, ili asiweze kupata tabu, ili aweze kumtimizia mahitaji yake yote. Ya, tutumie pia kupitia akaunti yetu ya Instagram @DadazTV Show. Tunaenda mapumziko, tunarudi na sehemu ya pili ya Soga.